Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninakuletea somo lingine. Ufanye jambo la aina gani? Ufanye jambo la aina gani endapo nakutana na mazingira kwenye shughuli zako, mazingira magumu kwenye kazi zako, unakutana mazingira magumu ya kila namna. Inawezekana kwa biashara, inawezekana kwa kilimo, inawezekana kwa ufugaji, inawezekana ni kwenye shughuli zako, kwenye kazi ya kuajiriwa, kwenye kazi ya kujiajiri. Unakutana na changamoto ya hapa na pale, unakutana na mazingira magumu, unakutana na kuzalisha mapoza, haukutani na wateja wako, haukutani na wateja. Ufanye jambo la aina gani sasa? Ufanye jambo la aina gani? Leo ninakuletea mbinu ya kibibilia kabisa, mbinu ya kibibilia ya kujikwamua mahali ambapo unakutana na ugumu, unakutana na uzito, unakutana na changamoto ya hapa na pale. Utafanya jambo la aina gani kujikwamua, kujinasua mahali ambapo unakutana na ugumu, unakutana na changamoto? Leo twende tukaangalie somo zuri kabisa, jambo la kufanya endapo unakutana na mazingira magumu kwenye kazi zako, kwenye shughuli zako. Yawezekana sehemu ambapo umeenda umekutana na wenyeji wa mji, wanasema ndugu yangu, umekuja mahali hapa, mahali hapa watu biashara ziendi, mahali hapo kilima watu hawatoki, mahali hapo kilima watu hawafanikiwi, mahali hapo kipanda mbegu hazioti hazizai. Ufanye jambo la aina gani ndugu yangu? Je, na wewe ukae katika hali ya kulalamika? Hapana. Kuna mbinu moja tu ya kibibilia ya kuifanya katika hilo eneo, katika hicho kipengele. Kuna mambo ya kuangalia tu ya kufanya, sio wakati wa kunungunika. Rafiki yangu, nikukaribishe sana katika somo zuri kabisa hili. Naamini na wewe mwenyewe utafurahi kabisa ya kwamba kuna jambo jipya linaenda kutokea. Kuna jambo ambalo unaweza kulishughulikia katika maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye kibarua chako. Umeajiriwa serikalini, lakini unakutana na watu wanasema utaona, lazima utaenda, utaondoka tu. Hakuna kuondoka, haondoki mtu, haondoki mtu, haondoki mtu. Jambo la kufanya ni moja. Ungana pamoja na mimi. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29 na mstari ule wa 7. Twende tukaangalia hapo kwa uchache kabisa, wala sitaki kukuchosha. Najua una mambo mengi kabisa, lakini ndio maana nataka tuangalie tu kwa uchache kabisa mambo machache tu hapa ya kwenda kujifunza siku ya leo. Ni mambo machache, wala hata sio mengi. Ni machache mno ya kuangalia, mambo ni machache mno. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 7. Kautekeni amani mji ule ambamo nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kwa namna nyingine naweza kusema, kwa maana katika amani yake, amani ya mji huo, ninyi pia mtapata amani katika mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, si swala la kulalamika, si hoja. Hoja si kufanya kazi, hoja ni wewe kwa namna gani unazungumza, kwa namna gani unapazungumzia mahali hapo. Kama mwana wewe utaingia kwenye kulalamika, maana yake utaingia kwenye matatizo yale yale. Kama utaendelea kunung'unika juu ya sehemu hiyo, wewe mwenyewe utaingia kwenye mgogoro ule ule wa kuzaa mapoza. Lakini endapo utasema mimi nimekuja, mimi ni Bwana, Bwana anayebadilisha, ugumu unakuwa ulaini. Tena nasema unani wewe mlima, huu nani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa tambalale tu. Utawaambia tu kwamba hao ni wakina nani mbele za Bwana Yesu Kristo, utakuwa tambalale tu. Kwa unao nafasi ya kupatikia amani, kuzungumza amani, kuzungumza maneno ya uzima, kuzungumza maneno ya uponyaji, kuzungumza maneno ya ukombozi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kitu eh? Kuna kuzungumza, kuajiliwa sio hoja. Hoja ni pale utakapokutana mazingira. Mazingira ambayo umekutana nao ni aina gani? Utakutana na watu wababe kuliko wewe. Unafanya jambo la aina gani? Hoja sio kulima, ni kwa namna gani unalima. Utakutana mazingira ya kila namna, ugumu wa kila namna. Wenyeji atakwambia, atasema kwamba huwa tunalima lakini hatuvuni, tunapanda vizuri lakini hatuvuni, tunalima mbegu bora lakini hatuvuni. Unafanya jambo la aina gani? Je, na wewe endelee kuwa vile vile? Jambo ni moja tu la kulifanya, ni kwenda kupatakia amani, ni kwenda kuambia tu mji ule, nataka amani ya Kristo tawale mahali hapa. Na uombea mji huu kwa Bwana, huu mji ukastawi, huu mji uliokuwa unazaa mapoza ukaanze kuzaa vilivyo vizuri, ukazae matunda mengi, ukazae zaidi na zaidi, ukazae 30, 100, 40, 200, 1000, ukazae. Wewe unalo jukumu la kupatakia amani. Huna jukumu la kuzungumza vitu ambavyo ni vya kuuzi, vitu ambavyo ni vya kufeli, vitu ambavyo ni vya kukwama, vitu ambavyo ni vya kushindwa. Watu wameshindwa katika biashara sehemu hiyo, lakini wewe una nafasi ya kuombea mali hapo, biashara zianze kuchangamka. Watu walikuwa hawanunui, wanakimbia naenda kununua mchini. Wewe una nafasi ya kuombea mali hapo, biashara zianze kuchangamka. Si wakati wako na wewe wa kuingia kwenye mgogoro, kuingia kunungunika. Hapana. Hawa watu walichukuliwa, walikuwa Babeli, walikuwa Babeli hawa watu. Kwa Mungu akawaambia, Babeli kule kulikuwa kuna miungu na mizimu, miungu na mizimu. Lakini jambo moja tu neno la Bwana ambalo aliwataka ni kwenda kupaombea Babeli, kupatakia amani Babeli, kupaombea kwa Bwana Babeli, ili hawa ndugu waasi wana Bwana. Kwa Babeli itakapokuwa inastawi, nao wenyewe watastawi. Jambo zuri sana ndugu yangu. Pale unapokuwa unapafanyia kazi, embu kanene, nena jambo, nena jambo juu ya sehemu hiyo. Usinungunike, usifadhaike. Embu tamka neno, tamka neno ili Bwana afanye jambo jipya. Bwana afanye jipya la kuwashangaza mpaka wenyeji waseme kwa kweli ujio wa wageni wameleta jambo jipya. Si unajua wageni ni fursa, eh? Hata wewe unapo, yawezekana pengine sio mgeni, wewe ni mzaliwa wa sehemu hiyo hiyo. Lakini kwa tendo la kumwamini Mungu tu, kumwamini Mungu tu, una nafasi ya kupambea mahali hapo, alafu mahali hapo pakaanza kuzaa vizuri, watu wakastawi, mji ukastawi, na wewe mwenyewe ukastawi, kizazi chako kikastawi, watoto wako wakastawi, mji ukistawi, na wewe mwenyewe ndivyo unavyostawi. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe tena channel yetu. Channel yetu itakapotoa somo lingine, basi uweze kupata notification, uweze kulipata somo ambalo tumeachia siku hiyo. Mungu akubariki sana, nikutakia amani ya Kristo, kwa sababu naenda kuombea mahali hapo ambapo unakutana na ugumu, mahali hapo unapoishi, mahali hapo patastawi kuanzia sasa hivi, maana wewe upo. Amani ya Kristo iwe nawe. Amen.